Kushirikiana na PRST. Mimi vivyo ni member wa PRST, kwa nimeshukuru sana kupata nafasi hii kwa sababu kwanza nimepata nafasi ya kujuana na watu ambao tunawasiliana kila siku kwenye group letu, lakini vile vile nafasi kubwa vile vile ya kupata watu wengine ambao tunaweza kushirikiana nao katika kazi. Kama nilivyosema, mimi ni mkurugenzi wa Concept, lakini vile vile na kampuni nyingine inaitwa Mesa Africa, ni managing partner. Tunafanya vifaa, tunauza vifaa vya electronics na home appliance. Ni brand kutoka India ambayo kwa sasa tupo nchi tatu, na mimi ndio managing partner nasimamia hizo nchi zote, Kenya, Uganda na Tanzania. Na nimefurahi sana kwa sababu katika discussion za jana ambazo zilikuwa zikizungumzwa, kama nilivyosema katika mchango wangu, nilipenda sana kuweza kutoa knowledge yangu sana kuhusu digitali. Na sisi kama Concept tuna product kama tatu ambazo unaweza kuwashirikisha kwa sasa, ambazo tayari tushazifanyia soft launch kwa ajili ya masuala ya digital PR. Ya kwanza inaitwa Concept Matrix, ambao Concept Matrix kwa kiasi kubwa tumeona kwamba makampuni mengi sasa yanafanya digital PR, lakini hayana sehemu ya kufanya measurement au success metrics, kwamba mtu akifanya campaign, labda anafanya campaign na influencers fulani, hajui jinsi gani ambavyo atameasure hizo success. Na mwisho wa siku pale ndio inakuja sasa kwenye ile topic kwamba unapopeleka ripoti kwa finance department au marketing department, wewe mtu kama PR uko unafanya campaign fulani, je, jinsi gani ambavyo una value ile, yani ile value for money katika ile campaign ambayo umeomba labda pesa kiasi fulani. Sasa Concept Matrix kwanza ni system ambayo ipo automated na tume integrate na artificial intelligence, kwamba unakitaka kufanya kazi na influencers labda 10, labda una kampeni yako ya malaria kwa mfano, itakuambia bwana, hawa influencers ambao unawatumia. So number, changamoto ya influencer marketing ambayo ime emerge sasa kiasi kubwa kwa Tanzania, wengi wanaangalia number of followers, hawaangalii number of engagement, kwa sababu kitu ambacho kinafanyika ni kuangalia engagement ya content za huyu mtu ambaye anafanya. Je, vile ana align na kampuni yangu? Umeelewa? Kwa hii artificial hii software yetu inatusaidia kwa ajili ya kufanya hizo insights za kujua, je, huyu influencer ambaye anamtumia kwanza ana align na company profile. So hii ni customized software ambayo kama ni mtu wa EWURA tukija tunamwekea kama jinsi ambavyo wanataka kutokana na objective na KPI za kwake. Kama ni mtu wa Coca-Cola the same, labda CRDB. Na tayari kwa sasa tuna wateja zaidi ya 4 ambao wanaitumia software yetu, na tumekuwa tukipata feedback nzuri kwamba wengi wameweza imewasaidia kwanza hata kwenye kufanya posting. Hakuna haja ya kuwa na timu ya watu 10 ya kufanya social media management. Hii inafanya automatic kwamba unaweza ka schedule post hata za wiki nzima. Kama upo busy unaweza ukazischedule, ambazo kwa nafasi kubwa kuna software nyingine zikifanya. Lakini sasa hii sisi tumecombine software zote. Kwanza kwenye kufanya social media management, vivyo kufanya social listening. Kwa mfano wewe kampuni yako kuna watu wanakuongelea, labda kuna crisis fulani inaongelea, huhitaji kuwa all over social media unafanya monitoring. Hii hapa kuna keywords ambazo unaziweka kwenye software yetu, inakupa hiyo analysis ya kwamba kwenye mtandao kuna watu ambao wananiongelea kiasi fulani na ni mtandao gani, na sisi tunafanya deep insight mpaka kwenye Facebook, YouTube, mpaka kuna hii social media nyingine ambazo kwa sasa hatuzitumii sana kwenye masuala ya corporate kama TikTok. Mradi kama mtu akimention title au keyword ambayo ipo katika software ambayo umetupa sisi tumepokea, utapata hiyo notification kwenye email au kuna dashboard ambayo utakuwa unapata hizo insight nafasi, na mwisho wa siku inakupa report ambayo ni report ambayo ipo automated. Huna haja ya kutengeneza graph na nini na nini na kuonesha. Ningepata nafasi muda mzuri ningeweza kudisplay jinsi gani ambayo inafanya kazi, lakini ni moja ya software ambayo ni nzuri sana kwa watu wa PR ambao wanategemea kufanya kazi na influencers, wanafanya influencer marketing, wanafanya kampeni mbalimbali, wanafanya social media management, lakini vile vile inakupa hata nafasi ya kama ukifanya zile social media buying au sponsored posts, huna haja ya kuingia Facebook au Instagram au Twitter kuangalia je, imereach kiasi gani, budget yako kiasi gani. Kwa hiyo mule mule unafanya automation ya kufanya hizo sponsored posts. Lakini kingine tuna software, sisi tuna website zaidi ya 4 ambazo ni za blog pamoja na website za habari. Kama unaona pale kuna East Africa Herald, ni one of the project, one of our project ambayo tunataka kuikuza zaidi kwa ajili ya kutoa habari za Kiafrika Mashariki ambazo kwa kiasi kubwa tunaona kwamba tunapata coverage kiasi kidogo kwa watu ambao wanataka kufanya coverage, ambayo mtu akiwa na kampuni ambayo inataka ifike kwa habari zake kwa Afrika Mashariki, lakini dunia nzima, kwa sababu website tunajua inafika dunia nzima. Kwa hiyo kuna website inaitwa East Africa Herald na tumekuwa tukifanya huu mwaka wa 3 kwa sasa. Tunapata wasomaji wengi sana, lakini vile vile tunapata feedback na contributors all over East Africa ambao wanaweza contribute katika website yetu.
Kwa vijana ambao mpo hapa labda mnataka nafasi ya kucontribute kwenye blog, tuna website inaitwa East Africa Herald ambayo ni ya Kiingereza. Kuna Africa website nyingine inaitwa Africa Watch ambayo tumeizindua juzi juzi, lakini nao tunataka kufanya coverage kubwa. Lakini tuna website za Kiswahili ambazo ni tatu. Kuna Mwanaharakati Mzalendo, kuna Bongo Movie na Bongo Swax, ambazo hizi Bongo Movie na Bongo Swax ni entertainment, na hii Mwanaharakati Mzalendo ni general blog. La vivyo tuna online TV ni Concept TV, na huu mkutano tunaurusha live kupitia Concept TV yetu, na tumekuwa tukifanya kazi na mashirika na mataasisi mbalimbali kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ambavyo tunapeleka habari zao kwa weledi zaidi. Na sisi niche market kutoka tunapofungua ilikuwa ni kuwahudumia hawa corporate ambao wanataka kupeleka habari zao kwenye social media. Kwa sababu mimi zaidi ya kwamba na own hii, lakini nafanya consultation binafsi kwa makampuni na taasisi binafsi. Na nilikuwa nikifanya training recently, kuna benki moja ambayo nilikuwa nafanya training department nzima ya PR and marketing, kwa jinsi gani ambavyo wanaingia sasa kwenye digital na jinsi gani ambavyo wata leverage hiyo campaign ambazo wanafanya kwenye digital. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kuweza kushirikiana na PRST na vile vile watu ambao watahitaji kupata nafasi au mawasiliano ya kwangu. Mimi kwa sasa nakimbia kidogo, kuna event nyingine naenda kushiriki, lakini nitaacha business card kwa vijana wangu ambao mtaona mtu amevaa t-shirt ya Concept TV ana business card yangu. Kwa hiyo mnaweza mkachukua na ukanitumia message tukawasiliana. Nashukuru sana na tunaendelea kushirikiana na PRST kwa jambo lolote. Na nawatakia uchaguzi mwema kwa wale ambao viongozi watapata, na popote ambapo mtahitaji msaada wangu, Concept TV na Concept kama kampuni tunakaribisha sana. Asanteni sana.
Matatu ya nguvu kwa Concept. Tunapoongelea sasa hivi ulimwengu ulipohamia, sawa eh? Tunapoongelea sasa hivi ulimwengu ulipo, ongelea mabilionea wakubwa duniani, vijana wote wako kwenye digital platforms. Kwa hiyo Concept tunakuona sio miaka ijayo, miezi michache ijayo, kwamba unaongea na sisi katika level ya ushauri kwamba hebu tuambie vijana tunatokaje. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya PRST, kwanza kwa udhamini, pili kwa kuendelea kuwa nasi na kutupa moyo tunaweza. The leading agency. Sawa eh? The leading agency. Na tutoke basi sisi wote tukiwa na hivyo vifua. Nimependa sana kauli yako. Sema status yangu nishaijaza, lakini kesho nitaandika hiyo neno kwenye status yangu. Basi tukushukuru na tunaamini kwamba timu yako ambayo iko hapa inaendelea kurusha mubashara mkutano wetu. Tutaendelea kufanya nao kazi vizuri sana. Mimi nitachukua business card yako, tutaendelea kuchanja mbuga pamoja. Jamani, moja ya vitu ambavyo Watanzania au Waafrika huwa hatutoki ni kwamba kama una duka la spare,